Tena sasa hivi sio kama vile ambavyo ilikuwa inatabiriwa tena, ni kwa wale maadui ambao walikuwa hawapendi mafanikio ya Paul Makonda kuweza kurejea tena kama kawaida katika harakati zake za kisiasa. Basi nikufahamishe, yani mpaka sasa hivi tarajieni kuweza kumuona katika mikoa tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti akiwa anapanda katika mikutano, akiwa kama sehemu ya mmoja mwanaharakati katika siasa, lakini pia katika taifa letu la Tanzania. Lakini kufahamishe ewe ambaye upo katika chama pinzani, maana yake yani maandalizi ya kampeni, maandalizi ya sera na hoja madhubuti kupitia chama cha CCM. Manake kama kawaida Paul Makonda tuko naye katika kampeni, yani maandalizi ni makubwa sana, soon as possible. Kikubwa ni pumzi na afya, uchaguzi 2025 ambapo ukisikia free and fair election, basi kila mmoja aweze kujiandaa kisaikolojia. Maandalizi ni makubwa, lakini kila jambo lipo katika muhimili wake. Hivyo ni nafasi pekee sana ya wale mashabiki, lakini pia na wale ambao wamekuwa wako makini sana kuweza kujua hali halisi ya Paul Makonda, na kama ni kipimo ambacho kilikuwa kinapimwa, basi Paul Makonda ameweza kuingia katika wale wanasiasa ama wanaharakati na viongozi ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa katika taifa letu la Tanzania. Lakini mpaka sasa hivi kama ulikuwa una hofu, kama ulikuwa na mashaka, manake toa hofu yako, tarajia kuweza kumwona Paul Makonda akiweza kusimama kama kawaida. Jeshi la mtu mmoja limerudi, one man army, yani kama kawaida Paul Makonda Baba Kegan, yani huyu ni RC ambaye mpaka sasa hivi ndani ya taifa letu la Tanzania anakuwa ukisikia one against one, basi ndo Paul Makonda. Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media and this is how we do.